Ni mwendelezo wa PBZ Premier League unawakutanisha wekundu wa Mji Mkongwe, watoto wa mjini na timu ya Mafunzo ya Jela Jela wa Mji Mkongwe na timu ya Mafunzo Zanzibar wa Jela Jela. Zitenganisha timu hizi mbili, timu ya Malindi ikiwa makao yake makuu. Timu hii imejikita kambi pale. Matimu captain kwa timu zote mbili, Juma Said Nesta na Said Udindi ni miongoni mwa waamuzi ambao wana uwezo mzuri pia na wanautambua pia. Ahmed Maulid Amur, kiungo ya mpira inasimama katikati, na kwa upande wa timu ya Malindi mfumo ni 4-4-2. Kwenye line 1 mimi ni Ahmed Mohamed, kwenye line 2 mimi ni Ahmed Mohamed pia. Salia hapo hapo kuangalia boli inavyokwenda kudundwa hapa. Nyasi zitakwenda ku mekiwa tena mpira Ahmed Maulid.
Yusuf Ayub, lakini pia meneja Haji Ramadhani Ng'ombe, Dr. Mtumwa Makame,
Katika njia nzuri kabisa ile pale Abdul Hakim, Abdul Hakim hapo.
kocha magolikipa ni Ayubu Kulaongozwa na ni Ahmed Isi Haji, jezi nambari 10, lakini pia ni Saidi Ali, jezi
Angalia mpira. Angalia mpira. Mpira ulimkuta Ali, lakini ameingia kwenye kikosi cha kwanza. Haya, umewekwa mpira na Mwinyi yule pale umekwenda nje. Weka mali upande wa pili kwake Abdul Halim, ambavyo ya kushoto hiyo imetandaza pasi tamu, lakini anaambiwa tayari umeshaotea Abdul Hakim Naima line 1. Naondoka nao vizuri kabisa Ali. Haya, kwenye njia Abdul Hakim Naima, pasi ile pale Ahmed pangua minda mlango. Haya, mpira bado uko tena. Mimi na mchuzi ndani yule Abdul Hakim Naima, mpira ameupaisha. Ni kazi nzuri pia ambayo amefanya na mlinda mlango Heko kwa upande wake. Angalia pasi ilivyopikwa ikawekwa chini chini ile Ahmed Maulid. Haya, imekwenda kuchongwa kona na Ali Lason ndani kwenye mlango, amecheza mpira umekwenda nje. Imewekwa moja Mponda hapo kwa mlinda mlango vizuri kabisa kona. Mpira umepigwa kiufundi yule. Haya, dakika 45 za kwanza.
Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekamilika.
Rashid Farhana Isa Web.
Ametoa wachezaji wawili, ametoka mchezaji Juma Saidi Ali jezi nambari 17, lakini pia ametoka mchezaji Oscar Onesmo John jezi nambari 13, na nafasi zao.
Bado hadi muda huu mambo ni nunge kwa nunge. Mimi ni Ahmed Mohamed kwenye 1 na 2 live katika uwanja huu wa Kashiru. Mkenza ametoa pasi nzuri kabisa na Kisongo Yab! Lakini mpira umekwenda nje juu kabisa. Hassan wa Rashid Farhana Isa Ramadhan Hussein Ramadhan ku yupo nayo Beyachele tena. Ahmed imepigwa na Ali, kuna besa la mpira ule pale. Ahmed amechapa nzuri kwake Mkumba. Mkumba hapa kwa mlinda mlango. Haya, Mkumba tena. Mwamuzi anasema mkojo penalty. Aliuchapu mpira Ahmed Maulid. Angalia mpira ule. Tazama kombora lile na second ball ile mlinda mlango alipokuwa kutenda madhambi. Tafsiri Udindi ni Said Musa Shaban, mkongwe wa timu huyu, unaweza kumuita babu. Safari ilikuwa ni magharibi, yeye akaenda mashariki, baki tu kutoa macho mithili ya kijusu yule ambaye amebanwa na mlango, hana cha kufanya. 1-0.
Dakika 74 Mafunzo wanapata mkwaju wa penalti kupitia kwa mchezaji Saidi Musa Shabani.
Mafunzo anaandika bao la kwanza kwa mkwaju wa penalty. Said Musa Shaban Udindi, babu wa timu mkongwe kabisa. Haya, Kashiru imepigwa moja na Ramadhan kwa cross ndani ya mlango. Haya, Kashiru nafasi ile pale Anwar. Mwamuzi anasema ametendwa madhambi na shughuli itakwenda kutamatishwa.
Na dakika 45 za pili, mwamuzi wakati
Dakika 90 zimekamilika katika uwanja wa Mao Zedong.
amezitamatisha safari tuliyoianza kwa dakika 45.
Timu ya Mafunzo wa Jelajela